Unajifanya mjanja. Unanifuatilia. Lazima nikuonyeshe.
Uko wapi? Jitokeze, unajifanya mjanja eh? Uko wapi?
Sasa nakuja.
Unanijaribu mimi wewe? Unijui vizuri? Wewe mtoto mdogo sana kwangu. Tena mdogo sana.
Mimi nakujua vizuri sana. Na unafuatilia mambo yangu. Na wewe unaniingilia kwenye anga zangu. Ndio maana nimekuja hapa ili tuonyeshane.
Nionyeshe kama wewe ni mwanaume.
Hey, dada. Hey, dada mambo. Dada. Jamani, samahani kidogo. Dada samahani basi nisikilize. Jamani, naona kama upo kwenye hisia kali sana.
Unataka kusema nini?
Hivi naweza nikapata muda kidogo wa kuongea na wewe? Dadangu.
Unataka nini?
Naomba nipe nafasi bana, just face to face tuweze kuongea vizuri kama ukielewa. Geuka basi tuweze kuongea face to face jamani. Yaani mtoto ume look so beautiful, mzuri. Kwani usinigeukie tukaweza kuongea tukiwa tunaangaliana? Nigeukie bwana, hebu geuka basi.
Una uhakika nikigeuka utaweza kunivumilia?
Ya, kwani nisivumilie? Hebu geuka basi bwana.
Kwa nini umemtelekeza mjamzito?
Mjamzito? Mjamzito gani? Mbona mimi si hata sikuelewi unachokiongea.
Yaani nyumbani kwangu wewe umefuata kitu gani? Wewe umesahau kitu gani hapa? Eh? Unakuja kuja tu yani kama umekuwa na kitu umekisahau hapa. Mimi tumeshaachana siku nyingi my dear. Nini tena nyumbani kwangu unafuata nini?
Najua mimi na wewe tushaachana.
Ehe.
Ila kilichonileta hapa mimi na mimba yako.
Semaje?
Hujui?
Una mimba ya nani?
Ya kwako.
Eti mimi na mimba yako na mimba yangu wewe?
Ndio.
Mimba?
Eh.
Mimi nimeenda kwa dokta wangu kaniampima, afu kaniambia kwamba mimi sina uwezo wa kumtia mwanamke mimba. Wewe mimba umeipataje? Kwa nani?
Kwako si ulisema wewe unanipenda wewe.
Yaani wewe unakotia mimba na mandugu. Hebu ondoka bana, toka hapa. Mimi sina uwezo wa kumtia mwanamke mimba, najijua. Toka, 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 nenda bana.
Sawa, mimi naondoka. Ila kaa ukijua malipo hapa hapa duniani.
Haya malaika, toka.
Sikia tena unisikize kwa makini. Nenda kamwombe mtoto wake msamaha kabla sijakugeuza kiumbe kingine tofauti. Potea!
Sasa sikia na tena usikilize kwa makini. Umepewa siku 7 za kurudisha pesa benki, la sivyo watataifisha mali zako zote.